Za habari zimeripoti kwamba mamia ya walowezi wa Kiyahudi wameuvamia tena msikiti wa Al-Aqsa huko Palestina inayokaliwa kwa mabavu na kuvunjia heshima msikiti huo mtukufu. Taarifa zaidi zinasema kwamba katika mwendelezo wa hujuma na vitendo vya chuki vya utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya watu wa Palestina, walowezi wa Kizayuni zaidi ya 4,000 wamevamia tena msikiti mtakatifu wa Al-Aqsa. Walowezi hao wa Kizayuni wakisaidiwa na kupewa himaya na jeshi la Israel baada ya kuingia katika eneo la ndani ya msikiti huo mtakatifu, walisikika wakipiga nara dhidi ya Uislamu na Waislamu. Shirika la habari la Palestina Al-Yaum limeripoti kwamba tangu mwezi Aprili hadi sasa walowezi wa Kizayuni 4700 wameuvamia msikiti wa Al-Aqsa na kufanya vitendo vya kichochezi. Katika miezi ya karibuni, vitendo vya hujuma na uvamizi wa walowezi wa Kizayuni katika maeneo ya Wapalestina, hususan katika msikiti wa Al-Aqsa, vimeongezeka maradufu. Vitendo vya kuyavunjia heshima matukufu ya Kiislamu huko Palestina vinafanyika katika hali ambayo viongozi wa nchi za Kiarabu na jamii ya kimataifa wameendelea kunyamaza kimya na kutochukua hatua yoyote ya maana ya kukabiliana na vitendo hivyo vinavyokinzana na utu na ubinadamu. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limetoa wito kwa jamii ya kimataifa kuwashinikiza viongozi wa kijeshi nchini Sudan ili wakomeshe ukiukaji wa haki za wapinzani. Taarifa ya Human Rights Watch imesisitiza kwamba kuna haja kwa jamii ya kimataifa kuwashinikiza wanajeshi wanaotawala nchini Sudan ili wakomeshe hatua za kuwakamata kiholela wapinzani na kukiuka haki za wanaharakati wanaopinga mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea mwaka uliopita. Wito huo unatolewa katika hali ambayo Sudan imeendelea kushuhudia maandamano kila mara katika miji mbalimbali ya nchi hiyo yakipinga wanajeshi kuendelea kutawala nchi. Wakati huo huo, siku ya Jumamosi iliyopita, polisi nchini Sudan waliwashambulia waandamanaji ambao walikuwa wamekusanyika katika mji mkuu Khartoum na miji mingine wakipinga utawala wa kijeshi sambamba na kuadhimisha mwaka wa tatu tangu baada ya mauaji ya waandamanaji. Kwa muda wa zaidi ya miaka miwili sasa, maandamano makubwa yamekuwa yakifanyika nchini Sudan kupinga utawala wa kijeshi na kulalamikia hali mbaya ya kiuchumi. Omar al-Bashir aliyetawala Sudan kwa miongo mitatu alipinduliwa Aprili mwaka 2019 na Agasti mwaka huo huo utawala wa mpito wa jeshi na raia uliteuliwa kushika hatamu za uongozi wa Sudan. Mkuu wa utawala wa kijeshi nchini Guinea, Kanali Mamadi Doumbouya, ametangaza kipindi cha miezi 39 ya utawala wa mpito kabla ya taifa hilo la Afrika Magharibi kurejea kwenye utawala wa kiraia. Kanali Mamadi Doumbouya amesema hayo katika hotuba yake kwa taifa la Guinea, ambapo amesisitiza kwamba baraza la taifa la kipindi cha mpito litawasilisha mapendekezo yake bungeni. Tangazo hilo limekuja baada ya ukosoaji mkubwa wa muda sasa wa nchi za kikanda na kimataifa dhidi ya utawala wa kijeshi nchini Guinea Conakry. Kanali Mamadi Doumbouya amekuwa akipuuza makemeo ya kila upande dhidi ya mapinduzi yaliyoongozwa na jeshi na alipasishwa kuwa rais wa mpito tarehe mosi mwezi Oktoba mwaka uliopita wa 2021. Wiki iliyopita rais wa zamani wa Guinea Alpha Conde aliyeondolewa madarakani katika mapinduzi ya kijeshi aliachiwa huru kutoka kifungo cha nyumbani. Conde amekuwa katika kifungo cha nyumbani tokea aondolewa madarakani Septemba 5 mwaka jana katika mapinduzi ya kijeshi yaliyoongozwa na Kanali Mamadi Doumbouya. Conde mwenye umri wa miaka 83 alikuwa rais wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia nchini Guinea mwaka 2010. Alichaguliwa tena mwaka 2015 na mwaka 2020 alisukuma mabadiliko ya katiba yaliyomruhusu kuwania tena urais kwa muhula wa tatu Oktoba mwaka 2020. Guinea imeendelea kushuhudia ukosefu wa amani wa kisiasa na malalamiko ya kila upande Tangu kulipofanyika mapinduzi ya kijeshi mwaka uliopita. Mnaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia inayowajieni kutoka mjini Teheran. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeongeza muda wa ujumbe wake wa kisiasa nchini Libya kwa muda wa miezi 3 huku mvutano wa kisiasa ukiendelea kushuhudiwa nchini humo. Baraza hilo limepiga kura kwa kauli moja na kupasisha mpango huo, huku Marekani na Uingereza zikilishutumu au zikiishutumu Russia kwa kuzuia kuongezwa kwa mamlaka ya muda mrefu na madhubuti zaidi ambayo yangejumuisha kuendeleza mchakato wa maridhiano ya pande zinazozozana ambazo kwa sasa kila upande unadai kwamba ndio unaoongoza. Balozi wa Russia katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia amesema nchi yake inasisitiza kuongezwa muda wa miezi 3 ili kumshinikiza katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kumteua haraka mwakilishi mpya atakayeongoza ujumbe maalum wa Umoja wa Mataifa katika nchi ya Libya. Gabon, Ghana na Kenya, nchi tatu za Afrika ambazo ni wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, zimetolea wito pande zinazohasimiana nchini Libya kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuongeza kwamba njia ya kijeshi haiwezi kuwa utatuzi na suluhisho la mgogoro wa Libya. Mivutano ya kisiasa inaongezeka nchini Libya ambapo serikali inayoongozwa na Fathi Bashagha inalaumu serikali ya umoja wa kitaifa kwa kuibua mivutano hiyo na kutahadharisha kwamba serikali hiyo itabeba dhima ya tukio lolote litakalohatarisha maisha ya Walibya. Na shirika la haki za wahamiaji limeelekeza au limeeleza wasiwasi wake kuhusu hali ya kusikitisha ya wafanyakazi wa kigeni wanaozuiliwa katika magereza ya Saudi Arabia. Shirika la kutetea haki za wahajiri la Migrant Rights Organization limetangaza kwamba wafanyakazi wahamiaji wanaozuiliwa huko Saudi Arabia wameomba msaada kutokana na hali mbaya inayowakabili katika magereza za nchi hiyo. Ingawa utumwa ulipigwa marufuku nchini Saudi Arabia mwaka 1964, lakini bado wafanyakazi wengi wa kigeni wanaishi katika hali ya utumwa, ambapo ripoti zinazotolewa mara kwa mara zinathibitisha kwamba wafanyakazi hao wanakabiliwa na mateso mengi kama vile kufanya kazi kupita kiasi, uchovu wa kupindukia, mateso na hata kunyimwa maji na chakula. Kwa miaka mingi sasa, wafanyakazi wengi wa kigeni wanaishi katika hali mbaya na ya kusikitisha sana kimaisha, kwa kadiri kwamba licha ya kuongezeka idadi ya wafanyakazi hao nchini Saudi Arabia, hasa wanawake, katika miaka ya karibuni, lakini hakuna lolote linalofanywa na watawala wa nchi hiyo kurekebisha hali ya wafanyakazi hao. Wengi kati ya wafanyakazi hao ambao wanatoka katika nchi maskini kama Sri Lanka, Ufilipino, Nepal, Pakistan, Mauritania huenda Saudi Arabia kwa lengo la kuepuka umaskini na tabu katika nchi zao na kwa matumaini ya kuboresha hali zao na za familia zao kimaisha. Kwa kuzingatia hilo, huwa wako tayari kutumia masaa mengi kuwahudumia Wasaudia mkabala wa kupewa mshahara duni na usio na thamani yoyote. Viashiria vilivyopo vinaonyesha kwamba sambamba na juhudi kubwa zinazofanywa huko Marekani na Magharibi kwa ujumla za kuzuia kuhuishwa makubaliano ya nyuklia na JCPOA katika eneo la Mashariki ya Kati, pia Utawala wa Kizayuni wa Israel unafanya njama za kuzuia kuimarika uhusiano wa Iran na Saudi Arabia na vilevile uhusiano wa Iran na nchi ya Uturuki. Baada ya kukamilika kwa mafanikio duru ya tano ya mazungumzo ya Irani na Saudi Arabia mjini Baghdad, Saudi Arabia, tofauti na Irani na Iraki zilizotangaza kuwepo maendeleo katika mazungumzo hayo, ilijishughulisha na suala hilo kwa uhafidhina mkubwa, na ilidaiwa kwamba Riyadh ilikuwa na wasiwasi kwa niaba ya utawala wa Kizayuni wa Israel na haitaki kuona maendeleo katika mazungumzo yake na Iran yakitangazwa hadharani. Gazeti la Jerusalem Post limekiri wazi wazi kwamba Israel ina wasiwasi kwamba mazungumzo ya Irani na Saudi Arabia yanaweza kuhatarisha uwezekano wa kufikiwa makubaliano baina ya Riyadh na Tel Aviv chini ya mapatano ya Abraham au the Abraham Accords. Msingi wa makubaliano hayo uliwekwa mwishoni mwa utawala wa Trump na wakati wa utawala wa kiinjili ndani ya ikulu ya White House, na lengo lilikuwa kwamba Israel kwa njia yoyote ile iwezekanayo, hata kwa kughushi na kufasiri isivyo historia ya dini za Mwenyezi Mungu, ijikurubishe zaidi kwa nchi za Kiarabu za Ghuba ya Uajemi, hasa Saudi Arabia, ili kwa njia hiyo iweze au iziweke nchi hizo za Kiarabu mbali na mpango wa amani wa mfalme wa zamani wa Saudi Arabia Abdullah bin Abdulaziz unaoshurutishwa kuundwa nchi huru ya Palestina kabla ya kuanzishwa uhusiano na Israel, na ishirikiane na nchi hizo kuziba pengo lililosababishwa na uwezekano wa kuondoka Marekani katika kanda ya magharibi mwa Asia, na vilevile kuzuia Irani na mhimili wake wa mukawama kujaza na kuziba pengo hilo. Kwa mantiki hiyo, utawala wa Kizayuni wa Israel unafuatilia kwa wasiwasi uwezekano wa kuboreshwa uhusiano kati ya Iran na nchi za Kiarabu za Ghuba ya Uajemi, hususan zile ambazo zimeanzisha uhusiano.